Bwana, hapa ni Shoppers jijini Arusha ambapo tumekusanyika hapa, tupo na wadau mbalimbali wa utalii na safari inatoka hapa Shoppers kuelekea hifadhi ya taifa ya Mkomazi pale Same mkoani Kilimanjaro. Moja kwa moja tunasafiri na Mo Safari kuelekea pale Mkomazi, na moja kwa moja tumezungumza na wadau hao wa utalii pamoja na Mo Safari kuelezea safari itakuwaje, lakini pia kuelekea huko Mkomazi. Mimi naitwa Godson Jackson, tukasikilize kile ambacho wanakizungumza wadau hapa moja kwa moja, ikiwa ni maandalizi ya kutoka hapa Arusha kuelekea Mkomazi.
Safari hizi ni nzuri, umeona ni nzuri. Kwanza utalii wa ndani lazima tujivunie kwetu, unajua eh? Unaposafiri kwenda kutembelea mbuga zile unatanua mind, unaelewa, unatanua mind. Kwa hiyo ile ni nzuri kiafya pia, hata kiuchumi, unaelewa eh? Yeah. Kuna vitu vingi sana unajifunza kule, unapata kujua wanyama na nature zao ya kwa hiyo ile ni kitu kizuri. Kwa mtu mgeni anakuja hapa afu anajua vitu wewe hujui kwa hapa nyumbani kila siku, ile it's not right kabisa.
Unajisikiaje lakini kwenye hizi safari ambazo huwa mnasafiri kwenda kwenye vivutio mbalimbali vya kitalii?
Hizi safari ni nzuri, nzuri sana, sijai kujutia hata siku moja, sijai kujutia kabisa. Na enjoy.
Kwa wananchi wengine ambao wamekuwa wana desturi za kutembelea vivutio vya kitalii?
Na washauri wafanye hivyo, wakianza moja hawatojutia, watatamani kuwa wanasafiri mara kwa mara. Ya, ni kitu kizuri sana.
Bwana, mambo vipi bwana?
Kama boss kwema.
Bwana, naona vibe la kutosha.
Ya, vibe ni la kutosha, nyusi unaona mwenyewe.
Mnasafiri na Mo Safari.
Tuko na Mo Safari, tunaenda hapo Mkomazi. Mama kufanya utalii wa ndani kwanza tukiwa hapa nyumbani.
Hivi nini kinawahamasisha nyie kama nyie vijana kwenda kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii?
Yaani nikisema cha kwanza kabisa hapa tumsupport kwanza mama. Kwanza mama alivyoanza na Royal Tour, yani kwanza alitisha kishenzi yani. Kwa hiyo na sisi tunafuata hapo hapo yani. Kwa hiyo unajua tukipenda cha kwetu cha nyumbani, hata mgeni anapokuja anaweza kuonesha mapenzi kama yale ambayo tunaonesha sisi yani.
Ni mara ngapi unasafiri na Mo Safari?
Kwangu mimi ni mara ya kwanza kuwa na Mo Safari, lakini sio mara ya kwanza kufanya utalii wa ndani.
Kwa namna ambavyo umeona hamasa za vijana, vipi unawaambia nini vijana wenzako ambao wanakutazama?
Yaani ni full enjoyment yani. Naweza nikasema tu kwa ujumla ni full enjoyment sababu kila mtu tunayemuona hapa ana vibe. Yaani mwanga sisi tumeamka na vibe yani. Kwa hiyo ni tuna enjoy tukiwa kwanza tunatengeneza marafiki wapya. Yani tunakuwa wote tunafurahi kwa pamoja yani.
Wana pamoja sana, lakini pia kuna dada hapa hivi. Dada, mambo vipi bwana?
Poa.
Bwana, mbona kama vibe linapungua kidogo hivi? Mbona unasafiri na Mo Safari? Hebu tuambie umehamasika vipi na hii safari?
Furaha.
Unajisikia furaha?
Enjoy.
Unawaambia nini vijana wenzako ambao wamekuwa watembelea hivi vituo vya kitalii?
Waje kwa wingi.
Labda kwa upande wako ulianza lini kusafiri na Mo Safari?
Leo.
Leo tu.
Mara ya kwanza.
Lakini kutembelea vituo vya kitalii nini kimekuhamasisha?
Vitu vingi.
Uko poa? Uko poa?
Niko poa.
Naona safari ya Mkomazi moja kwa moja.
Baba, imekaa vizuri.
Nini kimekuhamasisha kufanya utalii wa ndani?
Napendaga tu mimi. Na napenda tu ku survive, kuangalia mazingira tofauti tofauti.
Mara ngapi unasafiri?
Mara nyingi sana. Tunaendaga sana nyingi. Ndio.
Unawaambia nini vijana wenzako?
Waje kwa wingi. Waache kulalia mayai nyumbani, waje huko.
Nimeona kosta za kutosha hapa, kosta kama tatu hivi, lakini pia wapo watu wa kutosha hapa, vijana wa kutosha. Kumekuwa na wale vijana ambao hawatembelei vivutio, hawajui hata vivutio viko vipi. Unawaambia nini?
Mimi napenda kuhamasisha tu. Waje wajione, wakitesti siku moja lazima watakuja kuendelea tu.
Wana umetisha sana.
Si ndio?
Hey yo, it's your boy King the Beast from Extra for Niggas Dark Nation.
Kama vile mwanamuziki fulani.
Yo yo, hujakosea. Hujakosea.
Bwana, unaenda kutembelea vivutio vya kitalii, nini kimekuhamasisha?
For real sasa hivi kwanza it is better kutoka, maana tunachana vitu vinaitwa depression nini, unaenda kuenjoy, it doesn't matter una hela au hauna hela, kikubwa ka enjoy. Umeona? Kwa hiyo utalii sasa hivi ndio habari ya mjini, mzee wangu.
Kwa mtu ambaye hajui faida za kwenda kufanya utalii wa ndani kama vijana, unawaambia nini?
Kwanza kuna kitu inaitwa lack of nini employment, utakosa kazi, lakini ukienda kutalii talii hivi huku ndani na uhakika nitakutana na watu wenye michongo. At the end of the day watanipa michongo hiyo, ndo Ndo maana tunaita matukio jichanganye.
Changanya.
Mwanangu.
Kusafiri na Mo Safari ni mara ngapi?
Yeah, huyu ni partner wetu huyu. Huyu ni partner wetu, hii ni mara ya pili sasa tunaungana naye. Maana hii ni Xtub Safaris imeungana na Mo Travel.
Ndio tunafanya majambo kama hivi.
Tumeona mwamko umekuwa mkubwa kwa vijana, labda siri ya mafanikio ni nini kwenye miamko kama?
Advertisement na uaminifu, kuaminisha wateja wako kuwa unaweza fanya jambo. Umeona eh? Wakishakuamini ndio wanakuwa na uwezo wa kutumia hela ili ufanye jambo. Sasa kama wakuamini watakutumiaje hela? Huwezi fanikisha hapa, usingepata watu. Umeona eh?
Vijana wenzako unawaambia nini sasa, vijana ambao wamekuwa hawajihusishi, hawatembelei vituo vya kitalii, hawajui utalii ni nini, unawaambia nini?
Kwanza wawe na mwamko wa kutoka. Cha pili wajichanganye. Umeona eh? Wawe na ule mwamko kabisa kwenda kujichanganya maakili. Angalia, fanya research yako mwenyewe. Watu matajiri. Kwa nini unakuwa tajiri? Kwa sababu una travel. Unatumia hela yako, mfano tufanye 200,000, unatoka, unakuja unapata mchongo wa milioni. Mzee wangu unakuwa tajiri. Siri ya mafanikio ni kutoka. Ndio hivyo mzee wangu.
Bwana umetisha sana na hongereni sana.
Yeah, yeah man nigga.
Lakini bwana yupo mwamba hapa bwana, mambo fresh.
Shwari ni aje bana?
Bwana, angalia kule kidogo hivi.
Kule napaona Canon. Tuko pamoja.
Bwana wewe ni mdau mkubwa wa utalii. Mdau mkubwa wa utalii lakini pia unasafiri na Mo Safari. Hebu tuambie hamasa iko vipi na nini kimekuhamasisha kwenye mambo ya utalii?
Aisee, kwanza kabisa tumshukuru Mungu, utalii unakuwa Tanzania. Na sio mara yangu ya kwanza kufanya utalii wa ndani, ni vitu vingi tunajifunza mzee wangu. Na ninavyoona vijana wenzetu pia wameanza kupata ile miemko na kutaka kujua nini kinaendelea katika tourism. Maana ni sekta ambayo inaingilia uchumi, ni uchumi ambao unapanda kwa kiasi kikubwa sana Tanzania. So sisi tunavyoona ni jambo kubwa sana linafanyika na Mo anafanya kitu kikubwa sana.
Naitwa Glory.
Bwana tuambie kwa leo nini kimekuhamasisha kusafiri na Mo Safari?
Ndo mara yangu ya kwanza kusafiri nao.
Lakini kutembelea vivutio vya kitalii ni mara ngapi?
Ni mara ya kwanza pia.
Mnaenda Mkomazi, kwa upande wako unategemea kwa safari aina gani, lakini pia na vitu vingine?
Nategemea kuwa safari nzuri, tutaenjoy.
Kwa watu ambao wamekuwa hawajihusishi kwenye kutembelea vituo vya kitalii, utalii wa ndani, unawaambia nini?
Naambia kwamba na wao waweze kujiunga na sisi.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Restuta.
Restuta, ni mara ngapi unasafiri na Mo Safari?
Mara nyingi.
Mara nyingi sana.
Yeah.
Hebu tuambie faida za kufanya usafiri au kufanya utalii wa ndani kwa mtu ambaye hajui.
Faida za kufanya utalii wa ndani, kwanza kuna kuenjoy, unajua vitu vingi, ni tofauti na kuhadisiwa, ni tofauti na kuona kwenye movies nini, vitu kama hivyo.
Kwa watu ambao hawajasafiri na Mo Safari unawaambia nini?
Wanakwama pakubwa sana kwa sababu kwanza bei ni ndogo, afu una enjoy yani sana. Yeah.
Mnaenda Mkomazi, kwa upande wako itakuwa ni safari ya aina gani, lakini pia utakuwa ni utalii wa aina gani?
Kwa sababu ndo safari ya kwanza kwenda Mkomazi, itakuwa ni safari nzuri sana, natumaini tutaenjoy. Yeah. Tutaenda kuona vitu tofauti tofauti kama Black Rhino nini wako huko.
Mambo vipi bwana?
Poa kabisa.
Uko poa? Bwana unaitwa nani?
Rebeka.
Rebeka, tuambie bwana, mara ngapi unasafiri na Mo Safari? Mara ya kwanza. Nini kimekuhamasisha?
Vitu vingi tu.
Kwa mfano
Kwenda kutalii. Kuenjoy yani.
Bwana, ndio mara ya kwanza unasafiri, lakini kwa wale vijana ambao wamekuwa hawafanyi utalii wa ndani, una nini cha kuambia ili nao waweze kuhamasika kwenda kufanya utalii wa ndani na kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Waje tuungane. Waje tuungane tukatalii.